You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Mnajua namba zenu? Tukasema sisi wote tuna. Hata mimi niliinua mkono nikasema ninajua. Mwalimu akasema namba 1 ingie hapa. Namba 1 akafanya nini? Akaenda. Namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, mimi ndio ule. Nikaingia mahali pale. Namba 6 mpaka 30. Ilipofika 30 wakaambiwa sasa nyinyi mnaweza enda standard 2. Hao wengine rudini standard 1. Mimi si nimepita ama sijapita? Sasa nikawa nimepita kwenda standard 2. Na nilienda na hiyo ripoti kwa dadangu nikamwambia nimepita kwenda standard 2. Akaniuliza story nikamwambia. Akaniambia wewe omba Mungu sana, tia bidii na uombe Mungu sana usirudishwe standard 1. Na hilo neno nililishika kabisa katika moyo wangu. Omba Mungu sana na ujitahidi. Na kweli nilikuwa namuomba Mungu. Mwalimu akitisha ya kwamba atarudisha watu standard 1, nilikuwa namuomba Mungu, naomba nisiwe ni mimi. To make the story short, standard 8 nilikuwa namba 1. Nilipita. Form 4 nikapita. Na nilifanya diploma ya electrical engineering. Wengine wakianguka nilipita. Na niliendelea nikaenda hata chuo kikuu. Na chuo kikuu pia nilikuwa na second class upper division. Kwa hivyo nilipita. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu si mzaha, ni utajiri kwetu. Haleluya. Kujuana na Mungu, if there is something that has ever happened, kama kuna kitu ambacho kimefanyika kizuri katika maisha yangu ni kujuana na Mungu. Maana mimi bila Mungu mimi siko. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Na nilipokuwa nikiangalia, nilipokuwa najiuliza nitasema nini juu ya utajiri, nikawa nakumbuka ya kwamba baraka za Mungu zinafanya mtu kuwa tajiri, wala hazileti nini? Majonzi. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo baraka za Mungu zinafanya mtu kuwa tajiri, wala hazileti majonzi. So nikafanya kitu inaitwa reverse engineering. Kwa hivyo utajiri unatokana na baraka za Mungu. Kwa hivyo nikitaka utajiri, nirudi nitafute baraka za Mungu. Bwana yetu asifiwe sana. Maana ujumbe wangu ni kuendeleza utajiri. Bwana yetu asifiwe sana. Na ni vizuri kwa sababu wengine tunatamani kuwa matajiri. Tunatamani huo utajiri, lakini huu utajiri in the first place unatoka wapi? Haleluya. Kwa sababu tunataka ndiyo mali, tunataka kuwa na amani, tunataka furaha, hatutaki majonzi. Lakini huu utajiri utatoka wapi? Biblia ikawa inanifunza ya kwamba unatoka kwa Mungu. Bwana tuasifiwe sana. Maana Mungu ndiye ambaye anabariki. Tutapewa kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3. Mwanzo 12 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba nami nitawabariki wakubarikio. Hebu turudi mbili. Rudi nyuma kidogo, 2:10 na yes. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ninataka tuchambue hii. Bwana yetu asifiwe sana. Na mimi ni mwanafunzi wa Biblia, BSF. Kwa hivyo sisi huwa wakati mwingi tunachambua verse by verse ili tupate kumakinika. Tuombe. Baba Mungu, kama vile uishivyo milele, tuko mbele zako. Asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetujalia ili tuwe mbele zako. Jehova Baba wa rehema, naomba Roho wako Mungu akaweze kuwa juu yetu. Naomba ufunuo wa neno hili Jehova Baba wa rehema, tuwezeshe kufahamu kile ambacho Baba wa rehema umetuandalia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Unatamani utajiri na tunajua kwamba utajiri unatoka kwako Jehova Mungu Mfalme. Hivyo Baba wa rehema, tupe Baba wa rehema ufunuo huu Jehova Mungu Mfalme, ili tukabarikiwe ukibariki wengine katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, ninashuka ili ukaweze kunitumia kama chombo Baba wa rehema katika wakati huu, na ni katika jina la Yesu Kristo ndio nimeomba na kuamini. Amen. Bwana yetu asifiwe sana. Turudi 2. Biblia inasema ya kwamba nami nitakufanya wewe kuwa mataifa. Kuna mambo ambayo Mungu aliahidi Abrahamu. Na katika huu mstari tunaona ya kwamba Mungu namba moja alimwahidi kuwa atakuwa taifa kubwa. Namba 1. Namba 2 alimwahidi ya kwamba atambariki. Baraka. Na hapo ndio tuko. Sawa? Namba 3 atalifanya jina lake kuwa kubwa. In fact, ukibarikiwa jina linafanya nini? Hata yule ambaye hakuwa anakusalimia anafanya nini? Anakusalimia.